Yake kinafuatiliwa na mauti. Ujue hiyo ni mikataba, na hizo sio yeye anayeua, ila mkataba wake ndio unaoua. Maana yake anakuwa kwenye viapo cha tatu na anaanza kukipa kafara, inaitwa kafara ya Habili. Sasa baada ya hapo inafika hatua anatoka kwenye kutoa ng'ombe, kutoa mbuzi, anapewa Mungu. Yaani huyo Mungu, yani Lucifer, anamtengenezea logo ambayo ataiappreciate kwenye shughuli zake. Hiyo ndiyo iwe inapokea hizo kafara badala ya Lucifer. Kuna wengine wanapewa nyoka, kuna wengine wanapewa midori kama maumbile ya watu na nini. Kuna wengine wanapewa wanyama, kuna wengine wanapewa miti, kuna wengine wanapewa visima, wengine milima, wengine yani unakuta kuna kila baada ya muda fulani anakwenda kule. Sasa ndio maana hapa nataka nikuweke sawa kwa wale watumishi wanaosema ni watumishi wa Mungu wakati wana mikataba ya shetani, usitishwe na kusema kwao haleluya. Usitishwe na kusikia Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na kusomewa maandiko, wala usitishwe na kunena kwa lugha. Na kuna wengine mmekalili kwamba Freemason lazima awe na pete, lazima awe na cheni, lazima zile ni logo advertisation. Anaweza hata akaivua ile pete, ila mkataba wake uko pale, ila anavoshine huwa ana nini? Ametoa kucha, hizi kucha kwenye nyota yake. Yaani akiitoa hii kucha kidole gumba, kucha za kidole gumba na damu ndio zinazompa mali na utajiri. Lakini akitoa hiki kidole cha pili, hiki cha kusondea hivi, hii maana yake atakuwa na mamlaka, atakuwa na utiisho. Akifika, hata kama mlikuwa mnamjadili, nyote kimya. Hata kama ni wanajeshi, mmetumwa hata na mkuu wa majeshi, mwende mumkamate huyu jamaa. Akifika, badala ya kumkamata, mnaungana naye, mnakuwa rafiki zake. Mnajikuta yale hadi mnakuja kukumbuka kwamba mlitumwa mumkamate, alishaondoka. Hii ni hii kucha. Ndio yale unakuja kukuta mtu, hata watumishi, naomba niwape siri hii. Unaona mtu ghafla unakuta